Huyu ni Aziza kipindi yuko mdogo, aliita baba kwa mara ya kwanza. Bwana Rifat alifurahia sana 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 sana, kisha akambeba mwanae na kwenda kwa mke wake akamwambia ameita mimi baba yake. Jambo hilo lilimfurahisha sana mama. Sasa kwa upande wa pili Usebit mtenza sali mwambia sikiza, tumefunga kwa sasa hivi. Ila bwana mkubwa Yavuti alizugazuga kwamba amtengenezee saa, kisha Yavuti akamkabidhi ile saa na bwana mkubwa akaanza kuirekebisha. Sasa kwa upande wa pili hawa ndugu wawili Aziza pamoja na dadake wanamwambia Yusuf, yuko wapi ndugu yetu? Na bwana Yusuf anambia sikiza, tafadhali nakuomba mrudi ndani, acha mimi nikamtafute mwenyewe. Kwa upande wa pili bwana Jemo ana hasira kweli kweli, ikabidi aende kwa ule mtengeneza saa. Kata aenda mtengeneza saa akazuiwa na bwana Yusufu. Kata amezuiwa na bwana Yusufu, akamwambia sikiza, tafadhali nakuomba urudi nyumbani. Lakini bwana Yavuti kule nje akawa hajaona kinachoendelea. Sasa hawa wawili Melissa bana anaamua kuwapiga story na wenzake, ila bwana Melissa, bibi Melissa anadanganya sana mashoga zake. Kisha mwisho wa siku yule shoga mtu anamwambia sikiza, umempenda yule kijani. Tukirudi kwa pande wa pili bwana Yavuti anamwambia dereva wake hakuna chochote nilichoambulia. Kisha akaamua kuondoka zake. Kata anakunja kona bana, na hao wakina Jemo na wenzake wakakunja kona. Sasa hawa wawili bwana akaanza kuzichapa, nipe nikupe, piga nipige, piga nipige. Huyu jamaa akaekwa chini, pigwa vichwa ni mshike mshike Jemo pamoja na bwana Yusufu. Piga na piga na piga na piga na, ila mwisho wa siku bwana Yusufu akaona isiwe noma, subiri niachane na ile bwana. Huyu bwana mkubwa akaanza sasa kumwambia ukweli wote kwamba ameshapitia maisha magumu, wazazi wake wamekufa mbele yake. Kisha bwana Yusufu akaamua sasa kumtuliza hasira, akamwambia sikiliza, hata mimi nimepitia maisha magumu, tafadhali utakapokuwa sawa njoo nyumbani. Jambo lile lilimliza sana bwana Jemo. Sasa kwa upande wa pili bibie Melissa anamwambia mama kwamba kesho ni kumbukumbu ya babangu, tafadhali nakuomba twende wote. Ila naye mama mtu anamwambia mimi siko tayari, hata mimi kesho ni sikukuu, kumbukumbu ya babangu. Kisha bwana mkubwa Yusufu anaenda kuambia ndugu zake kwamba tafadhali naomba mkae, mko na tatizo lolote mtakuja juu pale mtanieleza, ila kwa sasa hivi naomba mbaki. Hawa wawili bwana Aziza anamwambia ndugu yake kwamba je, ni kweli una mahusiano yote na bibi na bwana Yusufu? Ila kimsha siku anamwambia ni kweli dada, tafadhali nakuomba sami. Sasa kuna bwana mkubwa bwana aliamua kumpa taarifa bwana Yavuti kwamba anamuona mmoja wale watoto wanaotafuta kwenye picha. Tukirudi kwa upande wa pili, bwana Jemo alishangaa kumuona Melissa analia kwa uchungu sana, tena ilikuwa ni pande za fuko za bahari. Kisha bwana Jemo akaonesha wanaume wake na kumkatia kipande cha tishu ili bibi ajifute. Ila bibi alikataa na kuanza kuendelea kulia huku akitoa maumivu yake, akimwelezea yale yote yanayomsibu. Ila bwana Jemo naye akaamua sasa naye kutoa maumivu yake yote yanayomsibu. Mwisho wa siku akajikuta ametengeneza urafiki mzuri sana. Bibi yule alifurahia sana kuongea na bwana mkubwa, naye Jemo alifurahia sana kusikia yale maneno matamu kutoka kwa bibie. Wakaanza sasa kuweka urafiki mzuri, ila mwisho wa siku bibi akamwambia nimepoteza kidani changu. Wakaanza sasa kutafuta kile kidani. Kuna yule bwana mkubwa ambaye alimpa taarifa ya Yavuti, naye alikuwa amefika maeneo yale. Katika kutafuta kidani akabidi sasa wapumzike. Akamwambia sikiliza, hapa tuweza kupumzika vipi? Naomba tuendelee kutafuta kidani cha. Kisha akaendelea kutafuta kidani kilichopotea. Sasa kwa upande wa pili, asubuhi yake huyu mfanyakazi amwambia huyu mama, itakuwaje kama yeye atakuwa na mimba ya Yavuti? Jambo lile limkasirisha sana yule mama, anakuambia hilo halitawezekana. Asubuhi yake bwana Melissa, bibi Melissa akajikuta ameamkia mabegani kwa bwana Jemo. Mwisho wa siku Jemo na Melissa akabidi waagane. Sasa dada mtu Aziza alienda kumkuta bwana Jemo yuko pale, akamwambia mdogo wake, mdogo wangu umenifanyia makosa makubwa, tafadhali nakuomba leo uweze kurudi nyumbani. Ila bwana Jemo akamwambia sikiza dada, nakuomba niende nikatafutie chochote kwa ajili yenu. Sasa Yavuti anaamua kwenda kumpa mama yake taarifa ya kuhusu kupatikana kwa bibie Azize, ila mama mtu anamwambia sikiza, kama hujampata Azize tafadhali na kuomba ondoke nyumbani kwangu.